Mwandishi wa gazeti la The People Daily katika kaunti ya Homa Bay, Habil Onyango, kwa sasa anauguza majeraha baada ya kushambuliwa na hatimaye kutekwa nyara na watu aliowataja kwamba anawafahamu. Akizungumza na wanahabari mjini Homa Bay baada ya kupokea matibabu, Habil alisema kuwa alishambuliwa katika eneo la Magawa kutokana na taarifa aliyoichapisha kuhusu mfanyakazi wa kaunti. Chama cha wanahabari katika kaunti hiyo kimekemea kitendo hicho na kuwataka maafisa wa usalama kuwalinda wanahabari.
There's a story I made about issues affecting people of Homa Bay regarding the employments. They are being given fake letters from the county departments, Public Service Board, from the county secretary. So it was published in the People Daily on Friday. So not knowing, there was a victim, not a victim, but somehow someone was mentioned who was involved in this case was around. So they ordered me to make an apology immediately, to write a story apologizing that the lady was not involved in such a case. But I told them that such a story cannot run immediately.
And we want to request the police to arrest the four culprits. They are people known to us, and we want to demand that they be arrested. Number two, we also want to demand
Tuangazie taarifa nyingine hatimaye.